Mpenzi mtazamaji wa Hamadi Sports, karibu tena katika YouTube channel yetu ili upate habari zote ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata habari zote zinazojiri ndani ya Tanzania, hasa kipindi hiki cha usajili. Timu mbalimbali zinaendelea kuboresha vikosi vyake kuelekea katika ungo ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Taarifa nilionayo ni kuhusiana na mchezaji Nickson Kibabage kuaga wachezaji wenzake wa Mtibwa Sugar na kwenda kujiunga na Simba. Lakini mchezaji huyo anawaniwa na timu mbili, ni Simba Sports Club lakini pia na Singida Big Stars. Nitaomba nikusomee taarifa hii mwanzo hadi mwisho, alafu tuambie mchezaji huyu anafaa kwenda timu gani. Japo upande wa Simba walimuhitaji zaidi mchezaji huyo kipindi kile akichezea timu ya Maccabi Tel Aviv ya Israeli kabla ya mchezaji huyo kurejea Tanzania. Na mchezaji huyo kilichofanya Simba wasimsajili ni mara baada ya Simba walipomsajili Israel Patrick Mwenda aliyetoka upande wa KMC kama beki wa kulia, mbavu ya kulia ambayo muda mwingi imekuwa ikiongozwa na Shomari Kapombe, show me on the way. Sasa mchezaji huyo ameingia tena rada za Simba na inadaiwa kati ya Simba au Singida Big Stars timu mojawapo itachukua saini ya mchezaji huyo. Taarifa ni taarifa moja kwa moja imetoka kwa Malcolm Zumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Global Media. Anasema hivi: Nickson Kibabage ameaga Mtibwa Sugar, Simba na Singida Big Stars ndio zinatajwa, huenda akaangukia beki huyo wa kushoto wa KMC na Mtibwa Sugar. Unatamani kumuona beki huyo akitua timu ipi kati ya Simba na Singida Big Stars? Hiyo ndo habari kamili na imekamilika vilivyo. Unauzungumziaje usajili huu? Ni beki wa kushoto anayeweza kucheza hata nafasi ya kulia, na ndio maana kipindi kile alitazamwa kama mbadala wa Mohamed Hussein, lakini pia alitazamwa kama mbadala wa Shomari Kapombe. Usajili bado unaendelea kuwa moto huku na huku, huku na kule, lakini ukitaka kupata habari zote za ukweli na uhakika, hakikisha umesubscribe katika chaneli yako pendwa ya Hamadi Sports ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania.